Tukiendelea ni kuwa serikali imeweka wazi mipango ya kupunguza uagizaji wa bidhaa za chakula kutoka mataifa mengine kwa asilimia 50 ndani ya miaka 5 ijayo. Akihutubia wanahabari mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto ameangazia gharama kubwa inayosababishwa na uagizaji wa chakula na kudokeza kuwa bidhaa hizi zinaweza kuzalishwa humu nchini ili kupunguza gharama hiyo. Huku suala la kupanda kwa gharama ya maisha likiendelea kuathiri idadi kubwa ya wananchi, Rais amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati zaidi ili kukwamua sekta mbalimbali nchini, haswa kilimo.
The 500 billion US dollars, the 500 billion Kenya shillings we spend every year to import food into Kenya will only go down the day we produce that food in Kenya. That is the step we are making, and we have made a commitment as a government that we want to reduce imports by 50% in the next 5 years and by 100% in 10 years, so that in 10 years we will not be importing edible oil, we will not be importing sugar.